Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Asante Sheikh Yahya kutoka Masjid Mtoro Online TV. Ni kweli leo tumewaita hapa, tuna jambo kubwa sana, jambo adhimu, tunataka tuujuze umma wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu kwa ujumla, kwa sababu liko jambo zito ambalo limefanya leo tuwafanye surprise na kuwaita hapa. Tukio ambalo limefanya tuite televisheni hii ya Masjid Mtoro Online TV ni kwamba leo ni mwezi 17 Ramadhani. Mwezi 17 Ramadhani inaaminika katika historia za Kiislamu ni siku ambayo palitokea matukio makubwa sana katika miaka iliyopita huko nyuma. Ukiangalia vita vya kwanza vya ukombozi wa Uislamu vinaitwa vita vya Badri, Al-Badri al-Kubra, vilipiganwa katika mwezi 17 Ramadhani. Lakini nuzuli al-Quran, Qurani iliteremshwa mwezi 17 Ramadhani jumlatan wahida. Lakini Fathu Makka ilipatikana katika mwezi 17 Ramadhani au kama ilivyopokewa katika riwaya mbalimbali. Lakini wito wetu hapa sio kuzungumzia nuzul Qur'ani wala vita vya Badri wala Fathu Makka. Wito wetu hapa kuwaita ni kuzungumzia ndugu zetu na watoto wetu mayatima. ABALQAASIM Dua Center ambao tunapatikana Mbagala Kipati, tumeamua kwenda kuwatembelea na kupata dua, kuwaombea na sisi kuombewa dua kwa vijana ambao tumezoea kuwaita kwa majina ya mayatima. Kuna kituo cha mayatima kiko pale Mbagala Maji Matitu kwa ajili ya kwenda kuzungumza nao na kuwapa vitu mbalimbali ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia. Masjid Mtoro Online TV kuwaomba kwamba waje kushirikiana na sisi tunapokwenda kupeleka zawadi, wala tusemi misaada. Tunamsaidia nani? Watoto yatima sio wa kusaidiwa. Watoto yatima ni wa kupewa kama tunavyowapa watoto wetu. Kwa hiyo sisemi kwamba tunakwenda kuwapa misaada, bali tunasema tunakwenda kuwapa vitu ambavyo wenzetu wadau mbalimbali tumeshirikiana nao, wametoa wakatukabidhi sisi kwa uaminifu, na sisi tunapeleka leo. Kwa hivyo hapa kama mtaona, ndugu mtangazaji, mtaona kuna vitu mbalimbali ambavyo tumevikusanya hapa. Namna gani ya kuwaenzi mayatima. Mayatima ni watoto wetu, mayatima ni vijana wetu, mayatima ni ndugu zetu. Kwa hivyo Waislamu wote duniani tunatakiwa tujumuike kwa pamoja kwa ajili ya kuwasaidia hawa vijana mayatima, na hatuiti msaada, tunasema kuwatengenezea mazingira vijana hawa mayatima. Leo ABALQAASIM Dua Center imekusanya baadhi ya vitu ambavyo nataka nivionyeshe ili nanyi wadau mlioko huko muone kwa kile ambacho mlikitoa kimeweza kufanya kazi ya namna gani. Lakini kuonyesha tunavyokwenda kuwapatia hivi vitu mayatima, hatuna maana kwamba tunataka ria au tunajitangaza au tunawadhalilisha kama watu wengine wanavyodhani, bali hii tunatumia kama vile Nabii Allah Ibrahimu alayhi salam alipomwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Nabii Ibrahimu alimwambia Mwenyezi Mungu, nionyeshe namna unavyohuisha maiti, yani maiti akifa anafufukaje, nataka nione. Allah alimuuliza Nabii Allah Ibrahim, qala awalam tu'minu, Ibrahimu huamini kama mimi Mungu naweza nikahuisha maiti, huamini? Ibrahimu alisemaje? Qala bala, naamini Mola wangu, walakin liyatmainna qalbi, nataka moyo wangu tu utulie. Na hii ndo tunasema kwamba tunapowaonyesha hivi vitu ambavyo tumekwenda kuwapelekea hawa mayatima, hatuna maana kwamba sisi tunataka tuwadhalilishe, bali tunataka zitulize nafsi zenu. Kuna watu mmetoa pesa zenu, kuna watu mmetoa michango yenu mbalimbali, na kila mwanadamu anatamani kuona kila anachokifanya anakifanya kitu sahihi kwa wakati sahihi. Kila mwanadamu anatamani kufanya kitu sahihi kwa wakati sahihi. Hata mtu muovu leo, mlevi anatamani anywe pombe iliyokuwa sahihi, na anajua kwamba pombe ni haramu, lakini anatamani apate pombe iliyokuwa sahihi. Mzinifu anatamani akazini na mwanamke aliyekuwa sahihi. Mwizi anatamani akaibe kitu kilichokuwa sahihi. Sasa vipi wewe utume pesa yako, utume amana yako, alafu isiende mahala sahihi? Na utajuaje kwamba ni mahala sahihi? Ndio maana tumeamua kuja mbele yenu kuwaonyesha moja katika vitu ambavyo tumekusanya kwa ajili ya kuwapelekea mayatima wetu hawa. Tumekusanya mchele kwa zile pesa ambazo nyinyi mmetuma. Tumekusanya mchele kilo zisizopungua kilo 50, ni zaidi ya kilo 50 tumekusanya. Lakini tumekusanya unga wa ngano ambao kwamba kilo 50 za unga wa ngano. Lakini tumekusanya vile vile sukari kilo 15.
Tumezikusanya kwa sababu sukari tumeona namna ilivyokuwa tabu na dhiki, lakini tumepambana, tumepata takriban kilo 15. Lakini pia tumekusanya sabuni za kufulia kiroba cha kilo 25. Lakini tumekusanya vile vile sabuni za kuogea nyingi tu ambazo watoto wanaweza wakaogea na wakaenjoy. Lakini sambamba na hilo tumekusanya saa. Kama tunavyojua kule kuna watoto wadogo ambao na wao wanatamani wapendeze hasa siku za sikukuu. Tumekusanya saa zile za kitoto kwa ajili ya kuvaa. Lakini pia vile vile tumeweza kukusanya dawa za mswaki takriban 20. Lakini vile vile tumekusanya miswaki yenyewe isiyopungua 20. Lakini vile vile kina mama ambao ni ABALQAASIM Mamas ambao wanahudumia kwa upande wa kina mama, na wao wamewatengenezea watoto wao bites zile za kuweza kutumia kama vile maandazi, keki na vitu kama hivyo ambavyo watoto hawa watakwenda kutumia na kuenjoy. Lakini vile vile wamekusanya nguo mbalimbali kwa ajili ya kuwapa hawa watoto yatima, na tumenunua baadhi ya nguo kwa ajili ya kuwapa hawa watoto yatima. Lakini kama halitoshi, hatukuwasahau kwa upande wa elimu. Kwa upande wa elimu pia hatukuwasahau watoto hawa. Tumeamua kuwatafutia miswahafu takriban 20, lakini tumewatafutia juzuu takriban 100, lakini haikutosha, tukawatafutia na daftari takriban 50, tumewatafutia na penseli, tumewatafutia na kalamu na vichongeo. Na wao watoto tunataka wajihisi kwamba wana wazee wanawaangalia. Kumbuka ndugu yangu unanifuatilia, mtoto kuwa yatima si kwamba kuna makosa wazazi wamefanya, wala sio kwamba ndo Mungu tu kashaamua mtoto awe yatima. Muda ukifika, wangapi tuna watoto wadogo ambao kwamba hatujui kwamba watakuwa watatukuta ama tutakutana nao wakiwa wamekuwa, au tutawaacha watoto wetu wakiwa ni wadogo. Kwa hivyo shughulikia hawa mayatima ili Mungu akashughulike na la kwako. Na washukuru wote wadau ambao kwamba mumeweza kujitolea. Waliotoa pesa tunawashukuru, waliotoa mawazo tunawashukuru, waliotoa vitu tunawashukuru. Sisi ABALQAASIM ni mawakala tu wa kuweza kupeleka hivi vitu kwa watoto yatima. Lakini niwaambie leo mwezi 17 tunawapelekea vitu hivi, mwezi 29 tunataka tuwapelekee zakatul fitri. Kwa milango bado iko wazi, ambao hujachangia ungana na sisi kupitia namba za simu hizo zinazopita hapo chini, 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28, 0779 78 13 28. Tuwasiliane kwa namba hizo. Una chochote cha kufanya kwa ajili ya mayatima wetu hawa, fanya. Fa amma yatima fala taqhar. Allah anasema mayatima msiwakemee, msiwatweze, msiwadhalilishe, msiwaonee, msiwadhulumu, bali yatima tuwakumbatie. Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, yoyote atakayemfurahisha yatima basi Mwenyezi Mungu pia amefurahishwa na mtu huyo, na yoyote atakayemnyanyasa yatima basi Mwenyezi Mungu atamnyanyasa pia mtu huyo. Mwenyezi Mungu ajalie kila aliyetoa cha kwake iwe ndiyo sababu ya kupata pepo, tukiwa sambamba na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama mwenyewe alivyosema, ana wakafilul yatimi kahataini, anasema mimi na anayemlea yatima ni kama vidole viwili. Akaonyesha namna hii ni kama vidole viwili, maanake siku ya Kiyama utakuwa naye pamoja. Shime alaikum wadau, wakati ndo huu tusaidie, tuwaenzi, tuangalie watoto yatima. Kuna mambo mengi mimi natamani wafanyiwe mayatima. Kwa mfano, tunatamani mayatima hawa tunaokwenda kuwaona leo wakati wa bima za afya. Leo watoto yatima wakiumwa wanahangaika, wanapata tabu. Sisi watoto wetu tumewakatia bima za afya, tunawalinda, lakini watoto yatima hawa hawana hata bima za afya. Natamani mtu aseme nataka watoto wawili au watatu niwalipie. Siku hizi kuna mabenki yanachukua malipo ya kuwalipia ada watoto mashuleni. Unasema nawalipia watoto watatu, unalipa mwaka mzima, mtoto anasomeshwa, hana wasiwasi wowote. Natamani mengi yafanyike, lakini inshallah wenye maduka pia natamani useme waje dukani kwangu watoto niwanunulie nguo za sikukuu waweze kuvaa na mambo mengine yaende. Kwa hivyo hapa tuko ofisini ABALQAASIM Dua Center. Sasa tunatoka kwa ajili ya kuelekea kwenda kuwapelekea mayatima hawa zawadi zao zilizoandaliwa. Endelea kuwa na sisi, muda mchache pia utakuwa live ukiona matukio na dua itakayosomwa pale kituoni kwa watoto yatima. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi khassana bil mukhtar min kulli mukhtar fakafana bi ikhtiyarihi kulla ikhtiyarin faqal kuntum khayra umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Wassalamanu ala hadha an-nibras afdal nabii wa rasulin bila taraddad wala waswas. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man atakum ma'rufa fakafiuhu, yoyote atakayekufanzieni wema mlipeni kwa wema ule. Fa in lam tajid ma tukafiuhu fad'u la, endapo hamtopata cha kumlipa kwa ule wema alokufanyieni, basi muombeeni dua. Wallahi hatuna cha kumlipa Abdul Qadir, sio sisi, sio uongozi wa kituo na sio yote, bali ambalo tunaweza kumfanyia sisi ni kumwombea dua. Mwenyezi Mungu ampe umri wenye manufaa, ampe ilmu pia yenye manufaa. Lakini pia sote Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki na atujalie kuifuata. ABALQAASIM Dua Center ni kituo maalum kilichoasisiwa kwa lengo la kutoa msaada wa kijamii katika jamii nzima, bila ya kuangalia dini zao, bila ya kuangalia itikadi zao. Ndugu yetu Al-Habib Sheikh Ali ibn Qasim maarufu ABALQAASIM, baada ya kuasisi wazo hili akalifikisha kwa wengine mpaka ikapatikana fikra ya kuanzisha kituo hivi vilivyoletwa leo chini ya ABALQAASIM Dua Center. Chachu kubwa ni yeye. Ameamua kuiacha familia yake Zanzibar, amevuka maji, anaingia jana, kabla ya kuendelea na chochote anapigiwa simu tena anarudi bandarini. Ni kuonyesha mahaba na mapenzi juu ya watoto hawa. Mwenyezi Mungu nasi atuvishe nyoyo za namna hiyo. Allahu Akbar. Ndugu zangu, kwa niaba ya ABALQAASIM Dua Center tunawakaribisha wote. Haya yamefanyika bila ya kuletwa maombi, lakini pia kama mtu atakuwa na tatizo la kiafya la aina yoyote na tatizo lolote la kijamii, ampigie simu naibu shekhe, kisha naibu shekhe atazifikisha kwa shekhe, na yakini na uhakika jambo hilo litatatuliwa kwa kadri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyowezesha.
Huyo ndo katibu wa ABALQAASIM Dua Center Sheikh Abdullahi ibn Sabaya. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil janna. Subhanallah. Anasema yoyote mwenye kuihuisha suna yangu, mwenendo wangu, mwenye kuihuisha mwenendo wangu vile nilivyokuwa nikifanya mimi, naye akaja akayafuata mambo yale, basi atakuwa amenipenda mimi, na atakayenipenda mimi atakuwa nami siku ya Kiyama. Maalim Yahya, nikuombe sasa uchukue hapo moja kwa niaba ya Sheikh, ambaye Sheikh inshallah naye pia kuna kitu chake ambacho pia mwisho atakifanya kabla ya kuja yeye biidhnillah. Basi utangulizi uanze kutoa biidhnillahil karim, moja kwa moja kwenye takbir. Naam, ABALQAASIM Dua Center imeona bora iende kwanza kwenye ilmu. Utaona misaafu hiyo hapo, na vijana wetu walillahi alhamdu, kama tunavyoona ni vijana wa kiimani biidhnillahil karim. Takbir. Tima hawa vibiriti pamoja na miswaki kama unavyoona hapo, na dawa za mswaki lakini pia na penseli hizi kwa ajili ya kuandikia. Takbir. Pia kwa niaba ya Sheikh anaweza kumkabidhi Bi Hidaya Shukurani Mtalemwa, na sabuni pia zipo. Takbir. Kuna kitu muhimu sana hapa mbele yangu nakiona. La ilaha illallah. Hichi kitu kwa sasa hivi Dar es Salaam imekuwa ni ngumu kweli kupatikana, ni adimu. Sukari hizi kuna kilo 15. Takbir, ambayo imekuwa ni shida kweli kweli, lakini ABALQAASIM Dua Center ikasema hapana. Sayyid Mushrif alikesha akasema hapana, kwa hii sukari nitafanya kila idara iweze kupatikana. Muda huu sasa ni muombe binti ambaye kwamba Amelelewa katika kituo hiki pendwa cha Ihsani, ikiwa chini ya mikono ya Bi Hidaya Shukrani Mtalemwa. Binti huyu utamuona ni binti ambaye mwenye kuipenda dini, ni binti ambaye pia amevutwa na hiki ambacho kilichofanywa, akaonelea kwa mapenzi yake, basi leo naye aweze kutusomea utenzi. Biaunillahi alkarim, sikiliza sikio lako kwa umakini kabisa uweze kumsikia Bi Moza akitusomea utenzi.
Salamu alaikum jamii Islamu, nalo ni jambo muhimu, sheria inatuambia. Sasa naanza kunena kwa wakubwa na vijana, nadhani tunaonana, yafaa kuzingatia. Sisi ni wana yatima, tuoneni huruma na mlezi wetu mwema, huduma kutupatia. Mlezi wetu Bidaya, kila wilaya kapita, lakini bado utata, changamoto za zidia. Kafika Tanga, Kigoma, Arusha pia Dodoma, ili tupate huduma kwa malezi anajitoa. Yatima ni jambo zito na tena si la kitoto, lina nyingi changamoto, lazima kulitambua. Kina baba kina mama, roho ziwe na huruma, saidieni yatima, mtalipwa na jalia. Kadhalika na mavazi, chakula nacho pia pumzi, tupatieni walezi, tuzidi kufurahia. Apendapo Rahmani na sikukuu jamani, hata tukiwa nyumbani sote tutafurahia, wala hatukusahau mlezi wetu ABALQAASIM Dua Center, wewe kweli uko juu, Mola akujaze nuri kwa kila lilo la kheri, akuepushe na shari, amina kuitikia, na tena upo vizuri na grupu lako mahiri, wala huna kiburi, sote tumefurahia.
Takbir! Takbir! Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil janna. La ilaha illa Allah. Ndicho kitu ambacho tunachoishi nacho katika siku ya leo, na muda huu uliofika ni muda ambao sasa ndio ule muda ambao ni adhim tuliousema Sayyid al-Kurama Sheikh ABALQAASIM kuweza kukabidhi kile ambacho alichokusudia. Pia baada ya zawadi, baada ya vitu ambavyo vimetolewa, pia kuna jambo ambalo pia limeonelewa liweze kukabidhiwa. Kwa hivyo Bi Hidaya Shukrani Mtalemwa, nikuombe tena nikusumbue kwa mara nyingine tena, usimame biidhnillah ili uweze kukabidhiwa biidhnillahil karim huo mzigo. Simama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo Mwenyezi Mungu amejalia tumekutana na watoto wetu hawa wapendwa. Siku zote huwa tulikuwa tunatamani na kuwawaza na kuwafikiria namna tutakavyoweza kuishi nao, kuwasaidia na kuwafanyia yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka tuyafanye. Mimi nikizungumza kwa lugha ya kuwasaidia mayatima wasipendi binafsi na nikera, kwa sababu anayesaidiwa Ni mtu ambaye pengine alikuwa hastahili. Kisikia mtu mimi nakusaidia tu, manake sikuwa na ulazima wa kufanya hivi, lakini nakusaidia tu. Mayatima hawa sio wa kusaidiwa, hawa ni wa kufanyiwa. Kama namna tunavyowafanyia watoto wetu, basi namna hiyo hiyo tunatakiwa tuwafanyie hawa mayatima. Ndio maana utaona lugha aloitumia Bwana Mtume Muhammad na lugha aloitumia Allah mwenyewe katika Qur'ani wakati anazungumza uyatima wa Mtume, akasema alam yajidika yatiman faawa. Mungu alisema Muhammad, hatujakukuta kuwa ni yatima tukakukumbatia, sio tukakusaidia, tukakufanyia anostahili kufanyiwa yatima. Sisi bahati mbaya sana tunajali wengi, tunajali familia zetu tu na kuwasahau hawa watoto. Na kila mmoja aelewe kwamba uyatima sio kukosea. Yaani hawa watoto hawajakosea mahala mpaka wamekuwa mayatima kwamba na wao wamezidi kukosea. Hawajakosea mahala. Uyatima ni katika moja ya program za Mwenyezi Mungu ambazo huweza kumpangia yoyote yule. Tuna watoto tunaosikiliza na kufuatilia mada hii, tuna watoto. Waangalie watoto wako nyumbani. Kama ulishaagana na Mwenyezi Mungu kwamba kuna siku utakufa na Mungu amekwambia ufi mpaka watoto wako wote wa watu wazima, sawa, endelea kudharau mayatima. Lakini kama unajua dhamana ya uhai si yako, ni ya Mwenyezi Mungu, uelewe na wewe una mayatima watarajiwa. Sasa vile ambavyo unavokataa na kuwa mbali na mayatima leo, ndivyo hivyo hivyo ambavyo Mwenyezi Mungu atawaweka mbali mayatima utakaowaacha wewe na rehema zake. Mungu atukusanyie mayatima wetu, atuwekee vizuri inshallah. Sitaki kuongea sana leo, sio siku yangu ya kusema. Sitamani kusema nina huzuni kwa sababu sitaki kuifanya hii siku iwe ni ya huzuni, nataka iwe ni siku ya furaha. Sitaki kuigeuza iwe ni siku ya majonzi, nataka iwe siku ya faraja. Lakini kwa hakika ninapofika kwenye kituo hiki Bidaya na ninapoona watoto, fikra zangu zinaenda mbali sana, zinaenda mbali sana. Lakini Mwenyezi Mungu inshallah atufanyie kila la kheri. Nakumbuka siku ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoka nyumbani kwake anakwenda msikitini. Aidha ilikuwa ni swala ya Idi ya Udhuhiya au ilikuwa ni Idi hii ya Ramadhani. Wakati anakwenda njiani akawakuta watoto watatu. Wale watoto walikuwa wanacheza. Mmoja katika wale kakaa pembeni, kavaa nguo zimechoka sana, analia. Wawili wamekaa wamevaa vizuri, wanafurahia. Mtume akamsogelea yule mtoto alokuwa analia, akamuuliza, ya fulani. Wanachuoni wanasema yule mtoto alikuwa akiitwa Bashir. Ya Bashir, alaisa al-Eid al-yawm? We Bashiri, mbona uko hivi? Wenzako wote wamependeza, wamevaa vizuri. Leo sio siku ya Idi. Idi watu wanatakiwa wapendeze, wafurahi. Yule mtoto akamwambia, da'ani ya ayuha rajul, achana na mimi wewe mtu. Yule mtoto hakujua kama anayeongea naye ni Mtume. Akaambia achana na mimi kwa hasira. Mtume alivyojibiwa vile hakumuona kwamba yule mtoto hana adabu. Leo sisi ukipita barabarani, mtoto akikutupia neno, wewe kama mtu mzima utaanza kuwatukana wazazi wake. Kafunzwa wapi huyu? Umejua ule mtoto ana tatizo gani mpaka kwambia maneno hayo? Kuna watoto wengine, watoto wa mitaani wamekuwa ni wa mitaani, wamekuwa ovyo, si kwa sababu wanapenda. Kuna mazingira yamewalazimisha kuwa hivyo, hawapendi. Sasa Mtume mtoto kamjibu jeuri, lakini hakumchukulia kwamba mtoto jeuri, kiburi, si toto la nani hili. Mtume akajua mtoto ananijibu hivi, mtoto mdogo huyu ana shida huyu. Alichukulia hivyo, mtoto mdogo kama huyu anaambia mimi achana na mimi, na mimi ni mtume, huyu ana tatizo. Mtume akawa mpole. Angalia, huyu ni Bwana Mtume Muhammad, rahmatun lil alamina, ye ni rahma kwa viumbe wote, kiumbe ambaye hakuna kiumbe bora zaidi yake katika dunia, lakini na ubora wake wote alishuka akajinyenyekeza kwa yule mtoto, akaambia tafadhali, kama kuna tatizo kijana niambie, naweza nikakusaidia. Mtoto akaambia sio wewe wala sio yoyote anayeweza kunisaidia, niache. Alikuwa amekata tamaa maskini, Leo kuna watoto wangapi wameshakata tamaa? Ndio maana ABALQAASIM Dua Center iko hapa, tunasema watoto yatima msikate tamaa, sisi tuko pamoja na nyinyi. Lile ambalo tunaweza kulifanya tutalifanya, ambalo hatuwezi tataka udhuru, lakini msikate tamaa. Na mimi niweke ahadi, Bihidaya, mimi sitaki kusikia kwenye kituo hiki kuna siku watoto wamelala njaa, sitaki kusikia hilo neno. Tafadhali sana, ikiwa kuna tatizo tafadhali tutafute, tutapambana wenyewe. Yuko Sheikh Sabaya pale, yuko Ustadh Abdul Qadir, tunapata tutashikana wenyewe kwa wenyewe, tuhakikishe watoto hapa wamekula, wasilale njaa kwenye hichi kituo. Hatuna uwezo mkubwa na wadau wanatuangalia. Kisi tunasema wenye mapesa kaeni na mapesa yenu, wenye mali shikeni mali zenu, msisaidie wa mayatima, shauri yenu. Lakini sisi tunasema kwa kupitia hawa wachache waliotuwezesha kufanya haya, hawa hawa tutasimama pamoja na kituo hiki. So tusikilie watoto wajala wamekaa siku tatu, siku mbili, siku nzima. Hapana, bidaa umekwama mahala, tufike moja kwa moja. Tunajua wewe ni mtu wa aibu, upendi, tunajua, lakini mweke hata mtu unayemwona huyu anaweza kufika haraka kwa Abdul Qadir, huyu anaweza kufika haraka kwa Sheikh Sabaya, anaweza kufika haraka kwa Sheikh, we mlete atuambie, jamani, kwa Bihidaya kule leo jikoni kumelala paka, watoto wana njaa, na kuahidi tutapambana tuhakikishe watoto hawa wanapata kula. Hawa ni watoto wetu. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojichusha kwa ule mtoto, Mtume akamwambia, nakuomba kwa hisani yako nieleze kama kuna shida niweze kudinayo. Mtoto akamwambia, kwanza niahidi kabla sijakwambia, utanisaidia kweli? Mtume akamwambia, nitakusaidia. Sikiliza maneno aliyosema mtoto. Akasema, sikiliza, mimi nina uchungu. Uchungu nilionao, unaona wenzangu wanavyocheza, mimi marehemu baba yangu. Angalia mtoto anavyosema, siku ya sikukuu kama ya leo, saizi angekashanipeleka shopping, nishavaa nguo nzuri, nimeshakula vizuri, lakini baba yangu amekufa. Na sio tu kufa kwa baba yangu kinachonisikitisha, kinachoniuma zaidi, baba yangu amekufa katika vita vilitokea baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, vilipiganwa vita, na vita hivyo Mtume Muhammad ndo alikuwa anaongoza. Baba yangu kafa, huyo Mtume Muhammad hajaja kuniona, wao wanafanya shughuli zao na watoto wao, mimi wamenitelekeza na aliyekuwa baba yangu kafa katika vita vya Kiislamu. Maneno haya mtoto anamwambia Mtume mwenyewe kwamba Mtume umetelekeza mtoto yatima. Mtoto anamwambia, neno linauma kiasi gani? Hivi wewe unaonisikiliza ukiambiwa umewatelekeza mayatima haikuumi? Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu amesema yatima ukienda ukimkuta njiani, ukimshika kichwa tu au ukamchum, Allah anacheka, anatabasamu, anasema mashallah. Allah anawaambia samaki, mtakieni maghfira, mtakieni msamaha kwangu fulani. Kwa nini? Kwa sababu kamshika kichwa mtoto yatima. Akimaliza Allah anaigeukia miti, anaambia miti yote muombeeni msamaha fulani kwangu. Kwa nini? Kamshika kichwa mtoto yatima. Akimaliza anaiambia vitu vyote visivyokuwa na akili vile, mtakieni msamaha. Vitu vyote vinamtakia msamaha yule mtu alomshika kichwa mtoto yatima. Kamshika kichwa. Sikwambii kutoa 10,000 yako, sikwambii kutoa 5,000 yako, sikwambii kutoa 2,000 yako kwa ajili ya kumsaidia huyu yatima.
Takbir. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wote aliyetupa afya tukaamka salama tukaiona siku ya leo ya Jumatatu sawa na mwezi 17 Ramadhani. Ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu, lakini shukrani nyingi nazipeleka kwa shehe wetu ABALQAASIM Dua Center na jopo lake lote ambalo ameona kwamba Bihidaya yeye ni msimamizi tu, au watoto ni wa ndugu zetu sote. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ajalie senta iwe senta ya baraka, iwe senta yenye heri, amuondolee maradhi wote mnamfanya kazi hii, awapeni afya njema inshallah, na kila penye uzito afanyie wepesi. Kituo hiki kilianzishwa rasmi tarehe 5 Januari 2005 kikiwa wilaya ya Kinondoni Mkwajuni. Lengo kuu ni kuwasaidia watoto yatima kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wapate malezi stahiki kama watoto wengine wenye wazazi wao, wapate malezi bora, elimu, upendo, na wao wawe waje kuwa vijana wazuri wa kuja kusaidia jamii au kusaidia Uislamu. Lakini natokwa na machozi Kuona upendo ambao mnaonyesha ABALQAASIM Dua Center, kuja kwa pamoja kuhangaikia watoto. Naona mambo makubwa sijawahi kuyaona mbele yangu. Naona machozi yananitoka, lakini machozi yangu hayatosaidia chochote zaidi ya dua kuiombea Center. Mwenyezi Mungu aizidi kuiweka baraka. Ni jambo kubwa ABALQAASIM Dua Center unaoifanya, kuangalia jicho la huruma watoto yatima, kuwakilimu, lakini kusema mimi nihangaike na Waislamu wenzangu waje kusaidia watoto yatima. Sina mengi ya kusema zaidi ya hapo, kutoa shukrani nyingi za dhati. Mwenyezi Mungu ainemeshe ABALQAASIM Dua Center. Amin.